Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, stori kubwa ambayo tunataka tukusogezee hapa ni stori ambayo inamhusu Alikiba, King Kiba, King of Bongo Flava. Wanamuita legendary mwenyewe, au sio?
Tala mwenyewe.
Ya, unajua huyu jamaa mara ya kwanza alikuwa anajiita Tembo.
Ya mara ya kwanza.
Elephant. Na unajua hata kipindi Harmonize anapewa anajipatia hilo jina, watu wengi waliweza kumvana kumwambia kwamba mbona umechukua jina la King?
Elephant, ya. Yeah. La King.
Eh?
Unajua kuna kipindi fulani alikuwaga kwenye issue ya mambo ya wanyama wanyama, mshikaji Alikiba. Si kwa ni kama si ambassador ya wanyama mara alikuwa
Balozi alikuwa ni balozi Balozi wa wanyama poli Marekani kuiwakilisha Tanzania.
ya
Ndio akatoaga na ule wimbo na nini.
Tanzania, ya.
So unajuaga waliendaga watu wengi ambao waliendaga kutuwakilisha kule.
Ya. Ya, okay.
So moja kati ya watu ambao walienda kule ni Alikiba pia kama balozi wetu kutuwakilisha huko kwenye hicho kikao huko Marekani huko kutunza mazingira, environment na nini, si unajua zile.
Alikiba kweli. Marekani. Ya utunzaji wa mazingira.
Yeah, so ndio maana akatoa na ule wimbo ule unaitwaje ule? Ni wimbo hivi ambao anacheza cheza hii sijui nimeshasahau, ni wa zamani sana, au sio?
Ya, okay, mdada hivi fulani unampata. Yeah.
So huyu Alikiba bwana kwa sasa hivi anatamba na ngoma yake ambayo inaitwa So Hot au wa Moto.
Yeah, of course ni so hot.
So Hot au wa Moto.
Yeah, of course ni ya moto of course.
Na ngoma ni ya moto. Yani ngoma ni so hot.
Katika ngoma ambazo Alikiba akakaa na akatoa wimbo wa kuchezeka, wimbo ambao watu zikapigwa sehemu yote watu waka
Na ndio maana hata siku ile alipokuwa live alisema kwamba huu wimbo nimekuja kivingine kabisa.
Sure.
Si yule Alikiba mliokuwa amenizoea, ni Alikiba ambaye ni mwingine kabisa.
Yeah, kweli. Yani mimi no, yani unajua wimbo mweko naona Alikiba wimbo aliotoa wa kuchezeka kwa ni mwana.
Mwana ya.
Mwana kidogo ulikuwa na kuchezeka, lakini huu hapa sasa actually ni so hot.
Yeah.
Ni wimbo mmoja ambao yani unacheza unapata vibe la kutosha. Yani kabadilika jamaa, afu wimbo ni mzuri hatari.
Yeah. Yeah, wimbo ni mzuri bara. Sasa hivi bwana tukusanue kwamba video yake iko nambari 3 na ni masaa 23 tu na ina 402,000.
On trending. Kwa manake mimi naamini anaingia namba moja soon.
402,000 na iko namba 3. Yaani huyu anaingia namba 1. Kwa sababu namba 1 ya kuna video ya Diamond ambayo ameshirikishwa na Chris Beat pamoja na C-Boy ambayo inaitwa Abi.
Ni
Hii ngoma hadi sasa hivi ina siku 4 na ina views 685,000.
alafu na 4 days Alikiba hajamaliza hata siku moja.
Lakini Alikiba hajamaliza hata siku moja, ana 402,000.
Yeah.
Lakini ukiangalia namba 2 hapa hivi ni Mbosso ambaye Mbosso ana siku 5.
Ni Mbosso ana siku 5.
Unaona, ana siku 5 ana views 973,000.
Yeah.
Kwa hiyo Mbosso atatoka automatically, atashushwa, maana yake hata kuanzia leo.
Mbosso atashushwa kuanzia kesho. Kuanzia leo usiku.
Yani tunavyoongea hivi muda wote saa yoyote kitu kinaweza kikatokea, au sio?
Muda wote inaweza katokea. Yeah, kweli.
Na huyu Diamond naye atajiandaa, naye atatoka vile vile.
Yeah, kweli.
So wimbo huu Alikiba unafanya vizuri na hadi sasa hivi hapa naona promotion bwana ile ilikubali.
Yeah, kweli, of course.
Promotion ilikubali.
Ngoma imekubalika.
Nasikia ngoma yenyewe.
Kimamba on the beat.
Hiyo ndo ngoma ya Alikiba bwana, King Kiba mwenyewe, na inasema ni so hot.
Ni hatari sana. Ya wa moto.
You are so hot, au sio?
Yeah.
Yeah, you are so hot. Ni ngoma fulani hivi ambayo of course mimi mwenyewe nimeipenda sana. Jinsi ambavyo amebadilika nimeipenda sana.
Nikuvishe pete final. Baby we wa moto, wa moto. You're so hot.
Unasikia hapo hivi eh? Yeah, huyo ni King mwenyewe na hii ngoma bwana iko namba 3 on trending na hadi sasa hivi ina likes 30,000 eh?
Ipo namba 3. Yeah.
Hii, likes 30,000, hatari sana.
Tembea. Hatari sana.
Hatari sana. Na hawakosi hawa watu.
Dislike bana wakosekanagi 1300.
Yaani hawa watu sijui wako wapi hawa.
Yaani hawajaipenda. Unajua ngoma kikweli mimi na hii ngoma Alikiba kabadilika sana. Na hii ngoma mimi naamini itaenda mbali sana.
Kabadilika sana. Kweli.
Katika ngoma ambazo za Alikiba ambazo zitatembea kwa speed afu na zitaenda mbali ni hapa ngoma. Kuanzia kesho tunaanza kupata updates kwamba Kenya inafanyeje, Uganda inafanyeje, Rwanda inafanyeje au kimataifa zaidi inafanyeje.
Hii ngoma? Yeah.
Mimi naamini ngoma inaenda mbali sana. Ni bonge la ngoma hatari, so hot. Wa moto.
Yeah, bonge la ngoma sana.
Yeah.
Na ukiangalia hapa hivi ina dislike 1300.
Yeah.
Wengi.
Wengi sana watu ambao haters unajua wakosekanagi.
Wengi 300 bwana. Lakini vile vile naona hapa kuna comments kama ngapi hapa? Kuna comments 7800.
Nyingi sana.
Nyingi hapa anasema kwamba kama unasoma comment huku unaangalia video kama mimi basi tujuana hapa. Kuna mwingine akasema kwamba twende sawa kama unamkubali ALIKIBA basi gonga like. Kuna mwingine akasema kwamba King Kiba ni moto kama pasi. Ni moto kama pasi. Team matusi hawapati kama hawapati ya time. Sisi ni mwendo wa kutwangana mafoto tu. Yani kiaina.
Yeah, okay.
Yes, unasikia humo kuna tupigane mafoto kiaina.
Yeah. Yeah.
Unajua zile. Anasema kwamba ni noma saa. Jamaa yuko matured enough. Wangapi wanamkubali ALIKIBA?
King.
Kuna mwingine akasema kwamba oya wana tu comment na kulike jamani. Kadri tuwezavyo ili ngoma yetu iweze kupaa pale juu. Kuna mwingine akasema kwamba kaka shemeji anasema kwamba kaka shemeji ushapata
Ushapata wife material.
ushapata wife material, ushapata nini? I don't know, lakini anamaanisha kwamba anamwambia kaka vipi ushapata wife material. Kuna mwingine akasema kwamba wangapi wapo tayari nifanye cover ya hii ngoma jamani?
Yeah, kweli.
Huyu hapa anauliza.
Alafu nimeona bana kuna mtu ameshafanya cover ya ngoma ya So Hot.
Ameshafanya?
Na ndo muziki wangu una nini hivyo unatembea kivo kwa sababu mtu akianza kufanyia cover ndio anaanza kuuliza nani, kuna mtu hata iona video moja kwa moja akaona kwenye cover atauliza wimbo ni wa nani, atasema ni wa ALIKIBA.
Akaona cover. Yeah.
Kwa hiyo naamini wimbo kufikia kesho tutakuwa tunaongea mambo mengine zaidi.
Itakuwa mambo mengine. By the way ngoma bwana nimeipenda.
Umetembea kwanza. Of course ni kali sana.
Ukiangalia video mandhari yalivyo, wadada wamejirusha kweli, ALIKIBA mwenyewe kajirusha, unajua zile scene tofauti tofauti mimi nimezipenda, unajua ni kisiwa fulani hivi ambacho alikitaja kiko huko Zanzibar.
Yeah. Watu wa yeah, okay. Unajua kuna comment fulani huwa wanasema wanamlaumu sana Diamond huwa anadhalilisha wanawake kwenye video zake. Lakini sasa najiulizaga anadhalilisha kiaje? Unaona kwamba zile jinsi ya kuwaweka uchi maana afanyeje, unaona? Lakini ALIKIBA kajiachia kweli. Wanawake kosa hapo sijui sasa.
Na penyewe kazalilisha.
Kwa sababu kuna ile swali ambayo aliuliza Juma Lokole juzi kwamba mnavyoona nyie kati ya Diamond na ALIKIBA, ALIKIBA anaweza kumfikia tena Diamond ile aliyofikia. Watu wali comment sana pale wanalalamika, huyo naye Diamond kazi yake kudhalilisha tu
Kuzalisha wanawake maana yake kuwazalisha na kuondoka au?
yaani alisema kwamba hivi, kudhalilisha wanawake kwenye video zake na bado kuwadhalilisha kwenye anawabebesha mimba na waache pote pote.
Maana yake pote pote. Kwa wale wadada kucheza kwani kwenye video za Diamond Dago wanazalishwa?
Lakini si ndio hapo na Beto anawadhalilisha. Lakini mimi na kwa ni issue ya kawaida sana, umeona?
Sidhani bwana. Mbona ALIKIBA hapa kavunjika mwenyewe, watoto wamevunjika kweli, watata mokomoko yani, unajua zile ya
Ya madada wamo mle, wako ovyo ovyo hatari. Sio hata kanga moko, yani iko nje nje. Yani ndembwe ndembwe inaitwa.
Sasa by the way ni kwamba ngoma ni kali na imefanyiwa huko visiwani Zanzibar, na hapa hivi naona wadada wanakata viuno kweli kweli, wadada wanakata viuno kweli kweli.
Hivi director nani?
Huyu ni ngoja tuone hapa hivi ni anajiita nani huyu? Kama watakuwa amemwandika hapa hivi atakuwa lakini huyu ni director ambaye ameshuti Dodo. Unaona?
Ndio yeye.
Ndio huyo huyo ambaye ameshuti Dodo. By the way hapa hajamuandika, nimemsahau, alimtaja lakini naona jamaa hajaandika bado. Director by Rock, inaitwa Rock la ni Rock Rockshot au sio?
Director by Lockshot. Lockshot. Yeah.
Yeah, huyu Rockshot bwana ndo aga alicheza hata ile ya Dodo. Ya Dodo pia ndo alioifanya.
Ya Dodo ndo yeye.
Ni director ambaye yuko poa sana.
Okay.
Ndio maana pia ALIKIBA, unajua ALIKIBA anapenda kufanya na watu ambao wako fresh.
Yeah. Yeah, kweli.
Unajua watu wako fresh.
Video yenyewe ina high quality.
Video ina high quality, iko fresh nini, video ni ya kisasa, wimbo ni wa kisasa.
Hajakutana na yeah.
Ndio maana hata ALIKIBA aliweza kusema kwamba kwenye wimbo jamani nimebadilika.
Of course.
Si yule ALIKIBA ambaye mnamjua nyie.
So yule ambaye mnamjua of course kabadilika sana.
Unajua zile. Na ukiangalia pale kwenye kale kakitikio ka you are so hot, ni kama kitikio fulani hivi ambacho hata beat lina change alafu inakuwa ni kitu fulani hivi ambacho ni amazing sana.
Yeah, bonge la ngoma. Watu unajua hii ngoma hii mimi naiona ni mbali sana. Alafu naamini clubs zinachezeka kila sehemu yani, isipokuwa kanisani na msikitini. Kila sehemu inachezeka isipokuwa sehemu za ibada.
Ibada.
Kwa bana ngoma ni bonge la ngoma. ALIKIBA siongela sana bro, you make it, you kill it.
Na kitu kingine ambacho pia mi nimekipenda ni kwamba amewasurprise mashabiki kwa sababu walikuwa hawajamzoea hivyo.
Na mwenyewe alisema kwamba mimi huwa wanadai kwamba huwa natoa ngoma moja kwa mwaka.
Unaona?
Hapana, si kweli.
Lakini akasema kwamba ukiangalia rekodi zake ni kwamba yeye ndo waga usanii wake wa hivyo.
Yeah.
Unaona? Ya usanii wake ndo waga wake wa hivyo. Yaani kwamba anatoa ngoma moja pa year.
Paia.
Unaona? Kwa moja kwa moja lakini hapa hivi ameamua kubadilika mwaka huu 2020, ameona vita imekuwa ni kubwa. Ni bora ni kwa surprise na mimi mashabiki zangu ili tuendelee kuburudika. Unajua zile?
Yeah, kweli.
Ya, mashabiki bwana wanapokuwa wanakosa vitu vitamu kutoka kwa mtu wao, sometimes pia inakuwa inawakatisha tamaa.
Inakatisha tamaa, wanaumia.
Ya wanaumia bwana, why mtu wetu hataki kunanili, hataki kuachia ngoma, au sio?
Yeah.
Lakini ALIKIBA ameamua kwa surprise na ni kitu hicho hapo hivi kiko poa kabisa.
Yeah, kweli.
Wewe tu cha msingi ni kudondosha comment yako hapo hivi chini. Weka comment yako kwamba unamuonaje bwana ALIKIBA kuhusiana na hii ngoma Mpya ambayo sasa hivi kaitoa inafanya vizuri na iko poa sana. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.